Kutoka kaunti ya Samburu tunarejea tena kaunti ya Kajiado ambapo wale ambao wameathirika na ugonjwa wa macho wamepata afueni baada ya kupokea matibabu bila malipo. Katika shughuli hiyo ya siku 4 iliyoendeshwa na klabu ya Rotary, wakazi waliofanyiwa upasuaji wa macho, kwa kawaida upasuaji huo hugharimu takriban shilingi 80,000 na kuwaathiri zaidi wanaoishi katika maeneo kame.
The first case ilikuwa ni surgery. Huku najua mgongo
Tulikuwa tunakuona
ikishaanza inaanzanga tu hivi, inaanza kutoa nini.
Hmm?
Just salary alone.
Mi nasikia vibaya kujikuna, kuona allergy mwenyewe mi nakuanga nayo, naye mi nafanya kibarua, mi nalea watoto, mi nashukuru Mungu saa hii nimepata matibabu bila malipo.
We are here to help patients who are not able to come to be treated because most of them are desperate. They don't have the money for their cataract surgery. And we are here courtesy of the Rotary Club of Thika. The patients here we are treating, most of them have cataract. As we all know, cataract is one of the causes of blindness. So we are doing surgeries to help them at least gain vision. And some of them also have, like a patient I'm having here, as a growth called pterygium. We've just removed it and done an autograft so that it does not reoccur again.
Tumekuja hapa kwa siku tatu kwa sababu ya kufanya operesheni za eye cataract surgeries. Tumeshirikiana na kikundi cha AIC Kajiado Child Care Center na tuko hapa kwa siku tatu. Watu wengi sana wamekuja wakitaka kufanyiwa hizi operesheni, na tunahisi kwamba baada ya siku tatu tutaendelea pia kukuja kushirikiana na kikundi cha Rotary pamoja na AIC Kajiado Child Care Center tupatiane huduma ya operation ya eye cataract surgeries.
One of the activities that I saw today in Kajiado, the eye cataract operation for the underserved and the less fortunate, is something that is some we continue to do as a sustainable intervention. Rotary always promotes sustainability, and we want also the government and the other collaborating agencies to be part of this. This is a very important thing.